Bana, mambo vipi? Hii ni Simamia TV na nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Anko Jina. Siku ya leo tuko pande fulani hivi za Ngara Town, Ngara mjini, wenyewe wanaita wenyeji. Niko na mwimbaji mkubwa ambaye naamini anafanya vizuri hapa Ngara, lakini pia Tanzania, naamini hivyo. Twende moja kwa moja kwake. Mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Nikusalimie mambo vipi, yani ya kishikaji au nikusalimie kiinjili zaidi?
Salamu najua salamu ni salamu, salamu ni yoyote, ingawa salamu inaweza ikatafsiriwa kwa vile ambavyo mtu amezoea hiyo salamu inatoka kwa namna gani.
Ya, tushazoea kusalimia kishikaji, lakini sasa hivi kwa sababu uko kwenye injili, nusu nianze na Bwana asifiwe kwanza, alafu ndo tuendelee.
Ya, unaweza kwanza na Bwana asifiwe, asalamu alaykum, tumsifu Yesu Kristu. Yoyote mi kwangu inafaa, kwa sababu injili ninayoifanya sifanyi kwa ajili ya upande mmoja tu, nafanya kwa ajili ya dini zote na yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu.
Kutoka kwenye mziki wanaoita mziki wa dunia ama secular mpaka kwenye gospel, nini hasa kimesababisha mambo kama haya?
Yeah. Kikubwa kutoka kwenye kufanya mziki wa secular kama unavyosema, mziki wa kidunia zaidi mpaka kuhamia kwenye gospel, naamini ni mkono wa Bwana wenyewe umetenda. Yaani unajua kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu tunasema ni mtu mwenyewe na Mungu ndo anajua nini kipo pale katikati. Yaani ya mkono wa Bwana mpaka ukuguse, yaani mpaka kitu fulani kukuingie ndani useme kwamba ya kuna kitu ambacho mimi najisikia sasa nahitaji kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Mkono wa Bwana umekugusa. Kutoka kwenye secular music mpaka gospel music, ndio sababu ya wewe kubadilisha jina?
Yeah.
Na pia kuna mtu inawezekana hajui kama umebadilisha jina.
Pia inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu unapobadilika kuna vitu pia inabidi uvibadilishe, kwa sababu kule ilikuwa ni Foxy, lakini baada ya kurudi kwenye gospel mara nyingi huku hatuangalii sana nini, tunaangalia hata yani majina yetu halisi kidogo ndio yanakuwa yanahusika, so ikabidi nitumie jina langu ambalo ni jina la ubatizo Abraham, lakini nilichofanya nikalifupisha ikawa ni ABRAH Century, yani Abraham wa karne hii hapa
Wewe ni Abrahamu tunayemsoma kwenye Biblia wa sasa, baba wa imani.
ya wa sasa, baba wa imani wa sasa.
Pengine hivi karibuni kuna ngoma yoyote ambayo umeiachia ambayo pengine ipo mtaani na ipo labda kwenye platform zako?
Kwanza nilianza na wimbo ambao unaitwa Only You, ya ikiwa ni maana kwamba ya ni Mungu pekee. Kwa tulianza na Only You, lakini tumefuata na remix ya Obi ambayo yenyewe pia imefanya vyema zaidi, lakini wakati hiyo inaenda, tupo kwenye mchakato wa kuandaa video ya wimbo ambao unasema Asante. Ya, lakini kama nilivyosema kwamba gospel ambayo naimba mimi haijalenga kwenye dini fulani, lakini imelenga kwa mtu yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu. Kukidhihirisha hicho, mle ndani kuna mimi hapa, kuna watu, yani nimewashirikisha watu kama watatu. Ya, wapo upande wa Kikristo, lakini upo na mwingine ambaye ni Islamic kabisa, ni Muislamu. Blaza yangu anaitwa Harufani, ameweka vesi mle, wimbo unaitwa Asante. Kwa hiyo tunasema kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu hakunaga dini, lakini kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu kuna imani tu.
Kuna imani lakini pia Mungu mmoja.
Mungu ni mmoja.
Mapokeo ya wadau wa mziki wa hapa Ngara na nje ya Ngara, hali ikoje kwa sasa?
Mapokeo ya mziki wa Injili ambao naifanya kwa sasa hivi. Mapokeo kwa kweli yapo tofauti. Unajua watu wameshakuzoea kwamba upo kwa upande fulani, hasa kuwaaminisha kwamba huo upande umehama, sasa hivi uko upande mwingine, ya inakuwa inachukua muda kidogo, lakini taratibu watu wanakuwa wanazoea. Mtu anakuambia da, bwana mimi kule ulipokuwa kule ndo nilikuwa nakubali sana, yani bwana kule kuna vitu kuna vitoa mpaka nasema yani hapa safi. Lakini mwingine ukikutana naye anakuambia isee, kwa kweli umechagua upande sahihi kumtumikia Mwenyezi Mungu, kweli huku ulipo ni sahihi. Lakini all in all ni kwamba mimi kwa sasa hivi siangalii sana kwamba mapokeo ya watu yapoje. Ninachokiangalia kwa sasa hivi ni kwamba mapokeo ya kile ninachokifanya kwa Mwenyezi Mungu kipoje. Yaani naangalia zaidi mapokeo kwa Mwenyezi Mungu kuliko kwa watu.
Okay.
Yeah.
Pengine na tangu umeanza kuingia kwenye gospel music, unaweza ukaniambia au ukatuambia kwamba pengine kuna vitu ambavyo vimebadilika katika maisha yako
Aisee, vimebadilika vitu vingi sana, kwa sababu wakati nafanya muziki wa kawaida wa Bongo Flava, unaweza nikasema muziki wa dunia, nilikuwa naumiza sana kichwa.
wa dunia?
Yaani kwenye kutoa wimbo unafikiria huu wimbo watu wataupokeaje, watu watausikiaje. Yaani hilo ni badiliko kubwa la kwanza, lakini huku niliko sasa hivi kwenye gospel siangalii watu watapokeaje zaidi, ila naangalia kwamba mimi na nikiwa naimba na mwimbiaje Mwenyezi Mungu, yani roho yangu inamiminikaje kwa Mwenyezi Mungu wakati naimba. So hivyo ni vitu viwili tofauti, kutoka kuangalia watu mpaka kwenye kumwangalia Mwenyezi Mungu.
Na vipi kuhusu maisha binafsi?
Maisha binafsi pia yamebadilika. Nilikuwa ni mtu wa klabu sana, nilikuwa ni mtu wa vitu vingi sana, yaani wanaonijua naamini wanaelewa, lakini kwa sasa hivi ni mtu ambaye klabu nikienda naweza nikaenda pia, lakini nikaenda zangu kunywa soda, juisi, umeona? Ya, nikaenda nikakaa na washikaji kupiga stori hivyo, yaani tofauti na kitambo.
Na hapa tulipo naona kuna mazagazaga nini, labda tuambie hapa ndo mazingira yako ya kazi kwa sasa au inakuwaje?
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukikutana na mazingira tofauti na hapa.
Kwa kweli naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunasema tulipotoka na tulipo sasa hivi kuna utofauti. Muda wote kwa labda tunakutana studio tu au tunakutana mtaani peke yake, lakini kwa sasa hivi tunasema kwamba tuna sehemu ambayo pia tunakaa huku tunaendelea kujitafutia riziki. Umeona ya, kwa sababu injili tunafanya, lakini pia tumeambiwa asiyefanya kazi asile. Kwa injili haiwezi kuwa kazi pekee ambayo inatupa kile chakula, lakini ni kwamba hili ni eneo langu la kazi ambalo nikisema ndugu yangu Simamia, njooni hapa, najua kabisa hapa ni ofisini kwetu. Kwa karibuni sana, kwamba zile bidhaa zetu ambazo tulikuwa tunaziuza pia bado hapa hapa zipo. So yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna sehemu ya kujiegesha kwa sasa.
Okay, manake hapa sasa ndo sehemu yako rasmi ya kukuingizia kipato huku ukiwa unaendelea na harakati za muziki wa Injili. Sasa tunarudi kumalizia interview yetu kwenye swala hilo hilo la muziki.
Ndio.
Labda pengine kuna mtu inawezekana ni mara ya kwanza kuangalia interview ya kwako. Anaweza kapataje nyimbo zako, lakini pia vipi kwa wale ambao wana makanisa, wana mikutano ya Injili, wanakuwa wanakuhitaji, wanakupata vipi?
Kwa sasa hivi naweza nikasema kule YouTube nyimbo zinapatikana kwenye ukurasa wangu wa YouTube kama ABRAH Century ARB, ndio jina ambalo linapatikana YouTube. Ukiingia YouTube pale nyimbo zangu zote ambazo nimefanya za injili za kumwimbia Mwenyezi Mungu zinapatikana pale, lakini pia Facebook, Instagram, TikTok, kote huko bado napatikana kama ABRAH Century ARB. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa na mikutano, wale ambao wanakuwa sio mikutano tu, yani naweza nikasema wale ambao wanakuwa wana ratiba zozote za kuinjilisha, ya mimi napatikana, tunaweza tukawasiliana tukaelekezana namna ya kufika. Kama ni karibu, mimi naweza nikajikodi kwa miguu yangu, kwa sababu miguu nimepewa na nguvu ninazo, naweza nikafika tukainjilisha vizuri tu. Lakini kama ni mbali, tunaweza tukaangalia utaratibu. Nikiwa vizuri tajilipia hata nauli ili nije tuipeleke injili mbali. Lakini kama siko vizuri pia tunaweza tukaangalia namna, kwa sababu kikubwa ni kuinjilisha, kikubwa ni watu kumjua Mwenyezi Mungu. Hicho ndo kitu cha msingi ambacho kwa sasa inabidi tukifanye.
Okay, na tumalizie kabisa interview, mwisho kabisa, ni kitu gani ambacho natamani kumwambia mtazamaji wa Simamia TV?
Yeah. Kitu kikubwa ambacho naweza nikamwambia mtazamaji wa Simamia TV kwa sasa ni kwamba imani ni bora kuliko dini. Yaani Mwenyezi Mungu wakati ana create, anaumba vitu vyote, hakuumba dini. Alimuumba Adam na Hawa, lakini akawaambia wamwabudu yeye peke yake. Hakuambia wamwabudu katika njia gani, aliambia wamwabudu. So hizi dini ni njia ambazo tumepewa ili kumwamini, kumjua Mwenyezi Mungu zaidi, lakini dini sio njia ambazo zitatufanya twende kule mbinguni. So imani ni bora kuliko dini.
Kuona mimi mtazamaji yoyote wa Simamia au kiongozi yoyote wa dini awasisitize waamini wake kwamba wawe na imani ya Mwenyezi Mungu na sio imani tu ya dini. Yeah.
Bwana, naamini umeenjoy kabisa interview hiyo hapo. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Anko Jina. Hapa tulikuwa tunarusha kipindi moja kwa moja kutokea hapa Ngara Town ama Ngara mjini kwa wenyeji wanaita hivyo. Asante sana kwa kufuatilia Simamia TV na kuchagua kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu wa 2023.